Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 24.
Mbali ulipo.
Na Anna Waithera aka waziri wa Kaswende, new clients.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wacha tulipe hiyo school fee yake, aache kulia. But I have never lacked. I have never lacked. Niko na chai, utanitetea, enda kutetea. Nitakutetea sana. So I know Joshua Nyox. Give me a break. Give a break. Yes, give a break. Na unaona? Unaona? Umeona? Hebu mtapu mfike 100K. Aliibiwa simu leo. Ni vile sina simu nyingine. Unajua hata mimi sina simu. God bless you too. That is that pass. Kwa nini Samira amefichwa kwa nyumba? Juu pesa imejificha chini ya bank. Give a break. Thank you. Juu pesa imefichwa chini ya bank. Pesa ikipotea chini ya bank, Peter, hii ni family planning ulienda, mbona umeona haraka? Uko na kisirani wewe. Nalishwa na anona. Ana anapea sleepless night. Anapatia tu wenye akili fupi kama wewe. Kuja. Duti kuja mwage hiyo chai. Uko ndani, ndakuprotect. Talk to Shosh, nilipe deni yako na nilipe deni yangu. Alafu nikwambie vile utafanya. Ati Samira amejificha Kenya. Habari za kusikika. And I bless her juu ya Oh, really? Nikikumbuka ulikuwa ukiweka simu kwa kiatu. Kwa hiyo nafikiri saa hii iko wapi? Iko tu kwa kiatu. Guys, nauza wardrobe. Please mchukue, nataka kununua kitanda. Hiyo wardrobe customize. Ikuwe kitanda.
Inamisha.
Teknolojia. Teknolojia. Customize. Umesema uko na panga. Panga ndio nini? Panga. Haina mambo ya kitanda. Haina haja. Haya, unalalia kitanda this time round. Unajua vile hata ukilala na pesa kwa sufuria.
Samehe.
Mnakumbuka nikiweka pesa kwa sufuria by the way?
Sawa.
Hata Kenyan Prince, huyu Kenyan Prince anawatishia hapa. Kuna siku asinitukane mimi.
Salimia.
Kuna siku nimeweka pesa kwa sufuria savings zangu.
Sawa.
Alafu akakuwa amefungiwa nyumba. Nilitoa pesa kwa sufuria nikampea. Asante Nyarawendo.
Nasikia nikiwa guilty.
Gicho. Pira kwani una pesa ya pombe kwa unakunywa soda. My friend, hii ni Gilbey's. Sema ngwe nifungue. Hii ni Gilbey's. Na afadhali nikose mpaka mayai kwa nyumba lakini pombe ikose. Hii ni Gilbey's.
Mom, kesho ulikuwa unachukua hii, ulikuwa unachukua hizo kukuja.
Hii iko hapa. Hii ni Gilbey's.
Sawa. Sema ngwe nitoe nguo. Ngwe. Hii ni Gilbey's. Ile kitu naogopa na hii Gilbey's ni moja. Naweza kunywa nifunguke. Naweza kunywa hii Gilbey's nikuwe wazimu kama jana. Sawa. Naweza kunywa hii Gilbey's nikuwe wazimu. Ianze kunipeleka hivi hivi hivi. Lakini situpige shot.
Nakwambia na feel vibaya.
Na feel bad. Teknolojia.
Na feel vibaya.
Pole. Usirudi kuchapa mtoto. Utaanguka na wewe.
Nani?
Akirudi kuchapa, tunaanguka na yeye.
Ambia umenisamea.
Umemsamea? Ah, good. I love you, baby.
Love you, daddy.
Thank you. Unaona? Hii kitu hii. Pitao kumbuka ulitoka dirishani ukikimbia polisi. Hey! Si polisi ilikuwa nakimbia, ilikuwa naogopa akue DCI wa kuniweka Karura. Mimi nimepelekwa Karura mara kadhaa. Hii siku hizi siwaogopi hata mnipeleka wapi. Hata mnipeleka wapi wewe. Eh? Gilbey's usema ukweli. Hii. Hebu leta nini? Mwende.
Super.
Ukuja na glasses hapo za torch.
Sawa.
Eh. Pita niweke kidogo.
Kuja na
Koti ulipeleka wapi? Ilichakaa. Hebu niletee.
We.
Wewe hataki nivae hiyo koti. Na kioo chai imeingia inbox yako, check.
Aki hii nyumba nimeosha tu sasa.
Nilikunywa hiyo lazima. Ngoja, niangalie inbox. And if there is the most cunning man in this app. The most cunning man award is going to Oga Obinna. Na wacha nionye mtu mmoja ako hapa. Anaitwa Smile Prince.
Ambia dadi yake.
You will become Smile Princess.
Nipe
Unaendelea tu. Na mweke mahali, ngoja nikufungulia. Weka mahali. Fungua weka mahali.
Ni amani.
Unasikia? Smile Prince utakuwa Smile Princess. Si content. Oga Obinna namjua mzuri sana. He is most cunning. He is flowing with the rhythm. He is flowing with the rhythm. He is flowing with the rhythm until ijipe. Until ijipe, ijipe, ijipe. Like, na naona itajipa. Mnaona hiyo kitu inaendelea huko kwa page ya Oga Obinna. Haya. Wewe endelea tu kufanya. Ningekuwa Smile Prince, ningenyamaza.
Kidogo mamae.
Ningepita hivi. Ningepita ati hawezi. Wewe unasema nini wewe? Oga Obinna is a reserved man. He is very well respected and he respects himself. Lakini the more unaendelea kumchokoza, the more anakuja. The more unaendelea kumchokoza, the more anakaa, the more anakaa. So anazileta vile mnazibring. Wewe cheza na Obinna. Obinna is flowing with the rhythm, is flowing with the rhythm. Unaona ukimchamba Oga Obinna, yeye anaweka wimbo. Anaanza kufanya vituko. Akona tabia za Babatalisha. Babatalisha pia kwa hiyo tabia. Ukimchamba anaenda na hiyo rhythm. Anachukua sound yenye umemchamba nayo, anaenda ana advertise nayo product zake. Si muende muangalie. Ukimchamba anachukua hizo product unafanya, anaenda anaweka nazo kwa nini? Na anakuambia ata trend nayo, hakikisha ametengeneza pesa na hakikisha amekuacha kuwa paralyzed. Anakuacha kuwa paralyzed. Oh, unacheza na hii internet. Hii internet is about creativity. Is about usiweke vitu kwa roho sana. Is about attracting audience. Is about attracting what? Viewership. Converting viewership into money. Sawa. Lakini Oga Obinna, one of these fine days mtakuja kuniambia Queen Keka hawezi penda. Haya.
Ambie Queen. Queen asubuhi.
Nyi fikirieni kila kitu ni clout.
Sana.
Hata unajua what does the rule
Sana. Kuchapa.
nini kwa 48 laws of power, law number 32 inasemaje?
Sana.
Ni mzuri.
Wacha tusome law number 32 of the laws of power.
Nafanya hivi kwenye
Inasema nini?
Mimi nakupenda.
Kuhusu internet, kuhusu hii sasa.
Napenda mtoto wangu.
48 laws of power,
Mimi napenda mtoto wangu.
law 32.
Love you baby. Give me hug.
alafu
Law 32 of 48 laws of power. Inasema play to people's fantasies.
Akae akule chipo.
This law suggests that appealing to people's desires, dreams, and aspirations can be more effective than appealing to truth and or reality, as people often are more responsible to what they want to believe than what is actually true.
Kule Indomie.
kwa kitanda.
Twende kwa law number 15. Twende kwa law number 15.
An
Ndo
Twende kwa law number 15.
nipe bibi.
anatumia mama.
Oh.
Twende kwa law number 15. Law 15. You crush who?
Nini? Oh.
Crush your enemy totally.
Asante mama.
Mko tu hapo mkiniambia hawezi. Hawezi. Bwana asifiwe kanisa. Hello. Si msomange hapa. Muone. Kuna law Cindy anatumianga, ukipata hiyo nakupatia nini? Nakupatia zawadi. Kuna law Cindy anatumianga of the 48 laws of power. Do you know manipulation
Huyu anakuringa.
and blackmail? And blackmail. Hiyo ndio inakuanga ya Lady Jacqueline. Lady Jacqueline is a manipulator. She's a manipulator, unagonga inatoka yenyewe. She's a total manipulator. She manipulates you. Now anacheza na akili yako tu hapo hapo. Wewe unafikiria hii internet ilitengenezewa wa huoni leo analalamika? Anasema leo Diana Rose anamtumia vibaya, anamchukia Diana Rose, anampeleka kotini, anamfanyia hivi. Na kuna sheria ya kuleta adui yako karibu akuwe rafiki alafu mcrash. Those are things that are happening, but you guys cannot understand because mimi ni Masai. Mimi ni Masai, Masai Bonoko. Mimi ni mjinga. Sasa wewe poa sana Doro. Good evening. Good evening to hebu nisalimieni hata. By the way sijaisalimia. Naomba pads please. Nikwambie kitu moja, shika mimba. 9 months free, no pads. 9 months free. Kasende family wamesema uongei kutoke.
Basi ngoja tu.
Hi, good evening. Good evening Judith. Hi Jordan.
Basi.
Hi.
Nani na sasa hivi?
Shikamo maraba. Hello Peters. Poa sana. Hello, hello. Hello. Diana played her though well. Yes. Peter siku hizi unatuchukia. Mimi nawachukia.
Mom,
Mimi. Can I afford to hate you?
mom, Kate.
Can I ngoja niweke account hapa juu ninaona hii account
Eat, mom, I don't want rice.
Kadogo kadogo.
ikienda. Hii account sioni ikisurvive hizi waves. Hii account sioni ikisurvive hizi waves.
Thank you, mommy.
Thank you. Thank you. Thank you, my mommy.
Hii haiwezi survive. Juu mimi ni mchokozi.
Wewe umeniita mom, mimi nikakuita mom. Mimi ni mamako.
Tena kwani una graduate haraka aje?
Mimi ni mama mwende.
Oya.
Mama mwende. Mimi naitwa
Tulia.
mimi mama.
So, listen.
Mama.
Tuweka na sauti poa.
Utanichuna.
Hello. Patrick, kuja hapa. Kierere yako imekupeleka mahali pabaya. Na wewe Patrick, kuja hapa. Wewe Patrick, uko na akili timamu? Na nakuona wewe ni mtu mzima unafanya sales za magari. Eh? Wewe Patrick, unataka kuorganize familia yangu? Nikuachie? Unawezana? Mind your business. Mind your business. Now focus.
Umesikia Patrick Castles? Unajua ubaya yenu kwa picha mna appear to be very groomed, very nice people, very very welcoming, people that are smart upstairs, lakini vierere imewajaa. Umesikia haya Patrick? Kierere imekujaa wewe. Chunga sana. Wewe ni baba ya mtu huko kwa TikTok una organize familia ya mtu mwingine. Is your head working? Wewe ni team master. Toka hapa ama tuambie watu wa reject hizo magari zako. Hata tunaweza sema zote ni midoli. Tunaweza sema hizo gari zako zote ni toy. Na huku unajua huku ni online, hakuna kitu tutatuambia. Tutasema hizo. Tunakufanyia vile tulifanyia Shiko wa High Style. Wewe chunga sana wewe. Tena wewe ni salesman. Salesman unakuwa na pesa lakini wewe
Block.
ati ali ni code Honda Fit, Honda Fit. Kama wewe Peter Njuguna huwezi andika jina Vitz. Wewe enda na sawa. Relax. Wale mmeblokiwa juu ya kutuma purple, I'm sorry. With that ends the relationship between us, between you and I. No. Mimi sijakublock, utakuwa unapata uhondo yote hapa. Relax. Tulieni, tulieni. Si mko sawa? Hmm? Hi Tindi, how are you? I will look for you Tindi. Mtulie kabisa na mtu asikuwe na furugu. Oh, sijui nini. Wapi pale left. I know how to treat my customers. And those are my customers. Those are my clients. Those are my clients. I know how to treat my clients best. Sawa. Tulia. Captain wa Aviator na waziri wa Kisonono Aswende. Those are my clients. Relax, Sydney. My clients now need to eat. Let them eat. Let my clients eat so that they can have a very smooth journey. Because we have a long one. Sawa. Achana wao demu wa TikTok. Hii demu wa TikTok kama what? Huyu bado anataka kuingia kwa light. Huyo simjui. Huyo anataka kuniongelelea ndio nimtaje mara moja kwa live yangu. Anafaa kuniongelelea 18 times in 2 years. Every year 18 times. Like every month 18 times. This is the first time. She has 17 more to go to reach to a point whereby I can acknowledge her. Lakini waziri wa Kaswende na Captain wa Aviator, tulieni. Twende nalo. Twende nalo. Tulieni. This Miss Kamush, thank you so much. Thank you. Jibu tulie kabisa. Nisiwasikie mnapiga kelele. Oh, nimefanyiwa 1 2 3. Ah. Tuache nicheze game. Na nisisikie. Waziri wa Kaswende pamoja na Captain wa Aviator, nyinyi ni clients wangu, my esteemed clients. Wacha niwaandike mahali. Wacha niwaandike mahali. Waziri, leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 24.
Mbali ulipo
Na Anna Waithera aka waziri wa Kaswende, new clients. Iko sawa hivyo vile iko sasa. Tulieni, tulieni, pole pole, twende nalo. Captain Aviator na waziri wa Kaswende tutaonana, mimi na nyinyi, na hakuna cha kulia, hakuna cha kulia, hakuna cha kulia. Mta glasi yangu hujaniwekea.
hujasema thanks. Glasi yako si ndio?
Chukua basi.
Hujasema thanks.
Thank you my love. Shika basi.
Hakuna.
Shika.
Wewe, stop.
Tulia. I will upgrade you to somewhere else.
Mbili.
Wewe ndio umekaa kwa nini?
Sasa Peter,
Sema.
oh, nilikuwa nakwambia niliunda ile post niyo nimeweka hapo.
It will depend kama hii account itakuwa hapo, but nitaku update, no problem.
Okay, I will appreciate.
I'm planning to do a massive destruction. Bomoa bomoa. Unasikia bomoa bomoa? Kuja hapa beautiful kiosk. Nilikwambia utarudia siku ingine.
Ndivyo.
Kula block kuma mamako wewe.
Mama, nimepanguza.
Alafu nikupige mute ya hatari kumanyoko.
Chakula chips yangu.
Tulia.
Kuja hapa ya. Nikikwambia mtulie, mtatulia msiki. Yours is very simple. Kama ni kwenda huko usiongee mingi. Usiongee sentence zaidi ya tatu. Just say unaweza tulieni. Hii vita hata sijui kwa nini. Au ni wachache. Au ni wachache. Wangekuwa 15. Victoria, kuja hapa, usikie nikikwambia kitu, kula block uende kwa vizuri, usalama, ndio ukuwe na adabu nikisema kitu. Nikikwambia tulia. Nikikwambia wacha kierere, wachana nayo. Enda sikiliza hapo, tulia. Tulia. Me, I will get records from wherever I have. I have MVP family that is very strong. Ngoja kwanza niwatolee ngoma sahi. Sahi naenda studio kwanza. Si ndio? Nataka kuwork on the song or the diss track. Yes, busy mimi na diss kwa tracks. Niko level ingine. Ngoma ikitoka na waita hapa hapa. Tunaipost tukiwa hapa. Sawa? Sawa? Ndio tunakubaliana kwanza. Ya kwanza ikuwe diss track. Yenye Hanna Benta na Captain Sammir hawataisahau maisha yao yote. Sawa? Sawa? Ya kwanza ni diss track. Asubuhi itakuwa ready. Sawa? Nipeni dakika kadhaa, I'm coming back.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.